Kuanzisha biashara unapofanikiwa kupata ufumbuzi wa changamoto za wateja. Ukifanikiwa kupata ufumbuzi wa changamoto za wateja, basi huo ufumbuzi unakuwa ni fursa ya kuanzisha biashara. Video hii inaelezea jinsi ya kugeuza changamoto za wateja kuwa fursa ya kuanzisha biashara. Sasa hebu tuangalie changamoto za wateja wa biashara. Kuna changamoto nyingi za wateja wa biashara. Baadhi ya hizo changamoto ni kama zifuatazo. Moja, eneo linalohusika hakuna kabisa bidhaa wanazotaka wateja. Mbili, eneo linalohusika kuna upungufu wa bidhaa wanazotaka wateja. Tatu, eneo linalohusika hakuna bidhaa zenye ubora wanazotaka wateja. Nne, eneo linalohusika wafanyabiashara wanatoa huduma isiyoridhisha wateja. Tano, eneo linalohusika wafanyabiashara wanauza bidhaa za teknolojia ya zamani iliyopitwa na wakati. Sita, eneo linalohusika wafanyabiashara wanauza bidhaa zilizopitwa na wakati. Na saba, kwenye mitandao ya jamii hakuna wanaouza bidhaa wanazotaka wateja. Nane, eneo linalohusika bei za bidhaa ziko juu kuliko uwezo wa wateja. Jambo la muhimu ni kutafakari jinsi unavyoweza kuanzisha biashara ambayo itakuwa imesaidia kupunguza au kuondoa changamoto za wateja. Sasa hebu tuangalie fursa za kuanzisha biashara. Kama unataka kuanzisha biashara, ni muhimu kutambua na kuzifanyia kazi fursa za kuanzisha biashara kama zifuatazo. Moja ni kuanzisha biashara ya bidhaa zisizopatikana. Iwapo eneo linalohusika hakuna biashara ya bidhaa ambazo wateja wanahitaji, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara. Anzisha biashara ambayo itakuwa na bidhaa nyingi ili kukidhi matakwa ya wateja. Pili, kuanzisha biashara kuziba uhaba wa bidhaa. Iwapo eneo linalohusika kuna upungufu wa bidhaa ambazo wateja wanahitaji, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara kuziba upungufu wa bidhaa. Anzisha biashara ambayo itakuwa na bidhaa nyingi ili kuziba upungufu uliojitokeza wa bidhaa. Kuanzisha biashara yenye bidhaa bora kuliko za washindani wa biashara. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la ubora wa bidhaa ambazo wateja wanahitaji, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara itakayokuwa na bidhaa zenye ubora wanaotaka wateja. Nne, kuanzisha biashara yenye kutoa huduma nzuri kwa wateja. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la ubora wa huduma kwa wateja, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara itakayokidhi matakwa ya wateja. Mifano ya huduma ni pamoja na saa za kufungua au kufunga biashara, sehemu ya kupaki magari au pikipiki, lugha safi kwa wateja, kuwa na vifungashio vizuri vya bidhaa na kadhalika. Tano, kuanzisha biashara ya bidhaa za teknolojia ya kisasa. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la wafanyabiashara kuuza bidhaa za teknolojia ya zamani, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara ya bidhaa teknolojia ya sasa inayokidhi matakwa ya wateja. Tatizo la teknolojia lipo kwenye bidhaa au vifaa kama vile televisheni, redio, simu, vyombo vya umeme, saa na kadhalika. Sita, ni kuanzisha biashara ya intaneti. Iwapo kwenye mitandao ya jamii ya intaneti hakuna biashara ya bidhaa mbalimbali, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara ya mitandaoni itakayokuwa na bidhaa zinazokidhi matakwa ya wateja.
Kuanzisha biashara ya bidhaa za mitindo ya kisasa. Biashara kama za nguo, viatu, saa, vipodozi na kadhalika hutakiwa kuwa na bidhaa za mitindo ya kisasa. Iwapo inatokea eneo linalohusika wafanyabiashara wanauza bidhaa za mitindo iliyopitwa na wakati, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara za bidhaa za mitindo ya kisasa. 8, kuanzisha biashara ya bidhaa zenye bei nafuu. Iwapo eneo linalohusika kuna tatizo la bei za bidhaa ambazo ziko juu sana kuliko uwezo wa wateja, hii ni fursa kwako kuanzisha biashara itakayokuwa na bidhaa zenye bei nafuu. Usipange bei ambazo ziko juu na hivyo kuwakimbiza wateja, lakini pia usipange bei za chini sana, hivyo biashara yako kupata hasara. Tumefika mwisho wa video yetu ambayo inazungumzia jinsi ya kugeuza changamoto za wateja kuwa fursa za biashara. Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.